Guys, mi nitaanza tu na subscribe to my channel. Na guys, leo nimeamka asubuhi nikaenda job kama kawaida, mpaka tu wakati nilikuwa job, Officer Dennis akanipigia. So alinipigia akaniambia ni rush kwa police station ya ambapo sitataja jina. Sasa mi nikakimbia nikamwambia basi si unipee hata 1 hour hivi nimalize kitu nafanya, alafu then ni proceed penye destination yenye umeniambia. Akaniambia kama unaweza kuwa na uwezo tafadhali harakisha harakisha ufike hapa haraka. So guys, mimi sijui, imagine I'm tensed, hata sijui mbona ananiharakisha hivyo na sijui mbona ananipigia hivyo. Mi yake niko na wasiwasi hapa tu kwa roho yangu sahii inadunda tu. I don't know what to do. Sijui yani nitafanya, yani sijui kitu ameniitia. Ushaiona uko anxious, you don't know kitu ni umeitiwa. So mi nimekuja na venye nimefika hapo kwa help desk nikaambiwa aliacha information hapo ati nikae hapo kwa interrogation room nikimngojea. Guys, aki mniombee tu, I don't know what is going on, kwa sababu last time tulikuwa tu naye vizuri Children's Home akiwa tu sawa. So sijui kama hao mapolisi wanabadilikanga mara moja, juu naye venye alinipigia simu it was like sijui ni nini na happen, kwa sababu of late sijui what's going on, juu afisa yani amekuwa tu ako sijui mimi ndo namuona hivyo sometimes ako yani ako wild, unaona ako wild azina na niseme aje, yani ako umuelewi, hata ukijaribu kumwelewa huwezi muelewa, kwa sababu anakuwa mzuri saa hii, saa zingine ako sijui, I don't know. Mi yake mpaka nashindwa sasa, mbona nimeitwa yani sasa sijui ni explain aje. Mimi yani penye niko hapa roho yangu inadunda tu hivi. I'm so anxious, hata na sweat, eh? Kwa sababu mimi sijui what's going on, ama anataka kunishika hata mimi. But guys, mimi naomba tu just pray for me, pray for me, pray for me. For sure I don't know what is going on. Niombeeni tu, sababu mimi hata nimeshtuka, nimeacha tu vitu nilikuwa nafanya na boss na ikabidi tu nitoroke mbio, na kitu nye nimeomba tu boss ni anisaidie tu na ka hidden camera nikuje tu naye, sijui kama ita capture, but kuna zile zingine zinakuanga portable. Kamwambia tu tafadhali nisaidie tu na hiyo hidden camera niende tu nayo, at least naweza kuwa na ka evidence. So guys, advantage ni kwamba venye nimefika siku sijapata mtu, yani nimeambiwa tu nikae hapa interrogation room ambapo hakuna mtu. Sasa guys, nimeset camera mahali, but naomba Mungu sana asiione, kwa sababu maybe akiiona ama wengine wakiona inaweza leta shida pia. So guys, just pray for me as I am going through this journey. May God be with me and may God protect. Guys, mimi hata sijai kuwa place kama hii. Mimi ndio kitu nashukuru Mungu, sijai kuwa place kama hii na mimi hata sijui kudeal na place kama hii. Oi.
Yes, Brenda. Yes. Habari yako?
Nzuri sana.
Uko tense aje? Shida ni nini? Mm? Ukoaje?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Mm. Ah. Habari ya kazi?
Kazi iko salama. Hata ukinipigia nilikuwa niko kazi, so nikakuja tu haraka.
Okay. Hii pia nimekupigia hapa, kuna jamaa nilikuwa nafuatilia. Acha kuwa tense hivyo, relax. Hujai kuwa kwa police station? Hujai kuwa?
Sijaishtakiwa.
Mm. Hujai gonga hata mtu? Mm.
Mm.
Mm. Okay. Wacha kwanza. Roger, confirm if you are ready to bring the culprit in, please. Okay, come in, come in. Roger, come in. Mlete sasa basi. Mlete tuna pingu.
Ndio. Ndio. Yes, sir.
Yes.
Habari ya leo.
Okay.
Yes.
Senior, umeleta hii nyang'au.
Yeah. Nimeleta hii jangili.
Mm.
Yeah.
Ah, huyu akae huku. Senior, wewe ndio ukae na huku. Sikae karibu na huyu madam.
Yes.
Mfungue hiyo pingu. Brando, nakumbuka huyu.
Yeah.
Mm.
Yes.
Brenda, unakumbuka huyu?
Mm. Namkumbuka,
Mm?
namkumbuka.
Na wewe unakumbuka huyu?
Namkumbuka.
Namkumbuka.
Mm.
Namkumbukia wapi?
Si workshop tukakutana tukaongea mambo yetu.
Mm.
Mm.
Na tumewahi patana mahali kabla mkutane na huyu?
Hapana. Sijai kuona sasa.
Acha nitoe kofia, labda kofia inafanya haunioni vizuri. Tumewahi patana mahali kabla mkutane na huyu?
Sijai kuona.
Hujaniona.
Mm.
Na huyu ulimkuta wapi ama ulimjulia wapi?
Tulipatana tu kwa barabara.
Ulipatana kwa barabara
Mm.
akiwa anafanya nini, akiwa anaenda wapi?
Area naishi alikuwa anafanya kazi huko. Hata kuna kazi anafanya. Mm.
Mlikutana na huyu kwa barabara?
Yeye alikuwa
Wacha kuogopa, jibu swali, sio wewe umeshikwa hapa. Mimi I was doing the investigation nijue reason why huyu alikufuata baada ya wewe kuappear kwa channel yangu. Unanisikiza? So usiogope, naona uko tense na uko tensed bure. Mimi siwezi nikakushika, umenifanyia nini? Hakuna. Sawa? Wewe uko tu hapa kunisaidia, nataka kukusaidia. Mbona huyu alikuwa anakutafuta? Sawa sawa? So kuwa tu free na uongee na mimi Brenda. Huyu mlikutana naye kwa barabara?
Huyu
Mm.
kuna namba yangu ingine ya kazi
Mm.
alikuwa na keep on kunipigia kila wakati kila wakati.
Mm.
Sasa kukutana kwetu si ati ilikuwa coincidence kwa barabara, juu Alikuwa venye ananipigia consistently, yani kila wakati kila wakati, ndio nikasema wacha niende nikutane naye, maybe ni one of the customers.
Mm.
Sasa ndio tukapatana naye. But kupatana naye tulipatana kwa barabara. Sasa sijui
Customer wako wa kufua.
Ya mi nilikuwa nafikiria ni customer wa kufua.
Alafu?
Ndio tukapatana naye barabarani. Juu mimi naye niliopt ili tukutane in an open place ndiye aniambie kitu anataka, yaani venye anataka. Sasa ndo tukapatana naye barabarani, ambapo tulipatana naye barabarani tukaongea. So after kuongea kumaliza, tukawachana. Then after kitu ilikuwa 2 days ama one, akanipigia tena na kunipigia sasa ndio akaanza kuniambia maneno ya pesa, sijui anko yake amefariki, nimsaidie na pesa. Sasa mimi ndio.
Hiyo ni after how many days alikuomba pesa?
Ilikuwa 2 days.
Mwanaume,
Yes.
unakutana na msichana leo, kesho unamuomba pesa. Wewe ni mwanaume kamili kweli?
Masha, huyu madam asema kweli.
Na wewe ukweli yako ni gani?
Tenda kwanza mimi niko na shida kwanza, mlinishikia nini?
Kwanza umejua hata haungefaa uachiliwe the first time nilikushika. Si unajua hivyo? Ama ulikuwa nadhani sitakupata?
Mimi unajua makosa yangu ndio sijui bado.
Makosa yako kwanza, naweza hata kuamsha ile ya kwanza ya wewe kufanya kazi za kupelekea magoons watoto, una kidnap watoto wa watu ukiwapelekea magoons, bado naweza amsha hiyo. So usini hapa ni kupokea tofauti, unanielewa? Huyu ni fan wangu na mimi sitaki mtu wa kuchezea fans wangu. Hiyo utafanya hata fans sasa waogope hata kuzungumza na mimi, hata kukuja live na mimi, kwa sababu wataogopa tu, watajua tu ya kwamba pale kwa Officer Dennis ukienda tu live kidogo tu hivi unafuatwa na goons. Unanisikia? So you know very well that you are arrested, ukawachiliwa tu na wakubwa, si ndio? So ulikuwa nadhani sitakupata wewe, ulikuwa nadhani sitakupata.
Unipata.
Alafu penye unaishi sehemu ingine, hata binadamu, hata heri mimi nadhani naishi slums, lakini ila yako ni slums zaidi. Unafanya vitu zingine mbaya mbaya zenye hazifai, na hata hakuna kitu mnalipwa. Why were you following this lady?
Sasa ni ngumu but kuna venye mambo wanaume na wanawake tu.
Unamaanisha nini?
Mimi nilikuwa najaribu kumfuata juu ni mrembo na niliona tunaweza kaa naye.
Unaweza kaa naye, ukae naye kule penye nilikupata, ama juu uliona siku ile ukimwona kwa channel akiwa anakaa kwa stairs ukasema hii ni class yangu, juu anakaa mahali ambapo hata mimi pia naweza kaa. Ha?
Sasa si hivyo.
Ah, ni aje?
Ndio mimi nilikuwa natafuta mke.
Ngoja natafuta mke. Mbona ungoje tu huyu msichana apia kwa channel yangu alafu aanze kumfuata? Na you know very well ya kwamba wewe ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishashika na mambo fulani na nikuachiliwa, uliachiliwa. Na by the way, kukushika tena nimepigia mkubwa, unasikia? Nimempigia So usidhani ya kwamba utatoka hapa hivyo hivyo. Hautatoka hapa hivyo hivyo mpaka uniambie ukweli. Mbona ulikuwa unatafuta vipi?
Sasa mimi nilikuwa tu nataka kumtongoza. Nione kama tutaelewana, tukae na yeye.
Hey, kijana, leo ndio utajua mkono wa serikali ni kubwa, ni mrefu. Unashikwa kwa neno kubwa, unaachiliwa, bado unarudia kufuata mambo ambayo ikuhusu.
Ama
Unataka kuozea jela.
sasa kutafuta mke ni hatia.
Kazi yetu ni kuweka watu jela tukikuta na makosa.
Na kutafuta mke ni hatia.
Mke si ulienda kwao?
Bado hajaenda. Nilikuwa kwa hiyo harakati.
Najua mtu wao hata moja.
Kwanza ilikuwa tuelewane naye.
Sema ile kitu iko behind.
So ulikuwa uelewane na yeye na siku mbili, siku sijui siku mbili. Ilikuwa siku mbili ama siku ngapi?
After 2 days.
After 2 days unaanza kuomba pesa. Hiyo ni kuelewana gani?
Sasa tulikuwa tumeshakutana tukaongea.
Eh. Alafu ukaassume huyu ni mtu mmekutana naye mwaka moja sasa mkidate. Anaweza akakusaidia, anaweza kupatia. Yaani wewe unaona msichana wa watu anang'ang'ana mpaka hata penye amekaa haifai binadamu akae, wewe unaenda unatafuta msichana wa wenyewe unaanza kumpatia stress. Yeah?
Hakuniambia hivyo.
Alikwambia aje? Si, okay, huyu msichana ulimuona mara ya kwanza wapi?
Kwa channel yako.
Ya kwanza uliniambia mlikutana wapi?
Kwa barabara.
Alafu ya pili unaniambia mlikutana wapi?
Mara ya kwanza nilimuona kwa channel yako. Tukakutana naye kwa barabara.
Ndio unajifanya mwerevu. Ya kwanza uliniambia mlikutana na yeye wapi?
Barabara area nakaa akifua.
Ndio unakaa kifua.
Sasa nilikuwa nafua kwa barabara.
Si mimi nilikuwa napita nikaona anafua hapo chini hapo kando. Na si ni kwa barabara.
Kwa barabara kuna maji ya kufua.
Kwa tunakaa kuna hizi vijiji mingi ukipita unaona mama akifua hapo.
Sema kando ya barabara, si kwa barabara.
Kando ya barabara.
So acha nikuulize swali na nakuuliza mara ya mwisho na sitarudia. Na ukidhani ya kwamba wale magodfathers wako watakuja hapa kutoa, these are different case ambayo hawana kesi yenye itafanya utoke hapa.
Hapana, nitachukua maji.
Yeah, by the way, senior is a little bit sick. By the way, nimekuja na senior hapa juu ya hii case. Na imagine senior ni mgonjwa. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, huyu fan ambaye ni wangu ulikuwa unamtafutia nini?
Nilikuwa natafuta mke.
Ulikuwa unatafuta mke? Mke ulikuja kutafuta kwa channel yangu? Hmm?
Sasa mimi nilikuwa napitia pitia tu.
Na by the way, senior huyu nilisahau aje kumblock. Na una access aje channel yangu?
Hawa watu siku hizi wamesoma IT. Una block watu.
Ni kama most of the people na investigate ni kama namba yake iko kwa hizo masimu, si ndio?
Hebu enda ucheki vizuri.
Kijana, mbona ulikuwa unatafuta Brenda?